Miaka 2 naenda.
Okay.
Na kuelezea kwa nini tuko sawa. Ugomvi wetu mkubwa na Bro Ray ni hela. Naelewa? Ni hela na why tumegombana kisa hela. Bro, mimi nilikuwa nalala studio yule. Nilikuwa sina sehemu ya kukaa kama msanii Kwa lebo.
Wa lebo.
Sina sehemu Nalala studio na vizia kina Stukizi wamemaliza kurekodi na wao wanaondoka kwao, mimi ndo nalala chini.
ya kukaa.
Na naelewa bro. Nikaenda ile hali labda nikikosa siku labda Mzava akiwa hana mchumba tuseme kwake, ndo naweza nikasema nikaenda kwa Mzava nikalala. Lakini sasa Mzava yeye ni mtu watoto sana, kwa hiyo kupata muda wa kulala kwa Mzava inakuwa ni mara chache sana. Kwa muda mwingi mimi nilikuwa nalala studio. Hicho ni cha kwanza kabisa kilichonifanya mimi nianze kufuatilia. Da. Mimi nalala studio msanii, haya maisha gani? Mbona sio maisha mazuri? Ikabidi mimi niangalie kwamba okay, kwani mimi siingizi pesa kwenye kazi zangu ambazo natoa? Ikabidi sasa mimi nimfuate bro, nimwambie bwana brother, nahitaji tuongee. Akaniambia sawa. Nikamwambia bwana bro, kwani mimi sijawahi kuingiza hela kwenye muziki? Bro akaniambia bwana wewe hujawahi kuingiza hela Hata mia.
hata mia.
Ndicho nijibu bro. Hata mia wewe hujawahi kuingiza. Akasema kweli? Ina maana zile namba si viewers zinazoenda ni fake, labda ni views fake. Akaambia wewe jua tu hujawahi kuingiza hela kwanza umetia sana kampuni ya sawa. Kafikiria akasema, nikamwambia basi bro, basi sawa. Mimi naomba nisaidie nipangie hata nipate sehemu ya kulala. Mimi msanii kuwa nalala kwa studio sio kitu kizuri. Of course pia ukizingatia studio unalala chini, mbavu zinauma, unaumia. Ukizingatia pia Next Level ni studio yenye vioo muda wote. Mimi ni binadamu, naweza kaponyoka kioo kanidondokea. Nikapata matatizo. Kwa hiyo nikamwambia, akaniambia, ah, mdogo wangu sina hela. Kampuni pia haina hela, mimi sina hela.
Hiyo ni mwaka gani? Sorry. Mwaka gani?
Kipindi kile kinatolewa.
Okay.
Kampuni haina hela, mimi sina hela. Kwa hiyo tuangalie. Mambo kaa sawa, atakupangia tuone inakuwaje. Ikaniuma sana kiukweli. Ikanitoa chozi sana, nikafikiria nikasema da. Hivi kweli mimi sije kuingiza hela kweli? Hizi nyimbo zote sije kuingiza hela. Nikasema poa, haina noma, nikamwachia Mwenyezi Mungu. Nikaenda kupambana hivyo hivyo. Nalala studio, kuna muda bado nalala kwa shikaji. Unajua maisha haya yakawa yanaenda hivyo. Sasa kuna siku yule dogo unamwita nani yule IT nani wa Palace wa Next Level pale. Kwa hiyo akawa ameacha PC. Baada ya kuacha PC mimi nikafuatilia fuatilia pale, nikaja kuona dashboard yangu na kama dola 30,000. Kama dola 30,000 nikaangalia nikasema da. Bro ananiambia mimi siingizi pesa. Sasa hizi ni nini? Ina maana kweli hata kama labda hana moyo kunisaidia, si ndio? Ameshindwa kunipangia hata sehemu ya 100,000 mimi nilale. Mimi nalala chini afu digital za dola 30,000 kweli? Basi 100,000 nyingi, 50,000. Mimi nijistiri sio nalala pale studio, sio kitu kizuri. Nikamezea mate nikasema da. Nikisema nimwambie bwana nimeona dola 30,000 hapa. Huo ni ugomvi mkubwa ambao mimi na yeye mkubwa sana. Basi kaenda mimi hali nikawa navumilia hivyo kama mtoto wa kiume, unajua tunaishi kwa imani kwamba da labda bro siku atanionea huruma, atanisaidia. Unaelewa? Kumbuka naishi hivyo, lakini mkataba wangu unasema asilimia 40 kwa 60 kwamba ni haki yangu mimi kulipwa. Unaelewa sijui?
Huyo ni Bwana Mac Voice akielezea namna ambavyo alipata manyanyaso katika record label ya Rayvanny ambayo ni Next Level Music. As everybody knows kwamba ni mtu ambaye alifanya kazi na zikaonekana na zikaenda, na mwisho wa siku yaliyotokea ndio hayo. Kwa hiyo tunapata funzo kwamba wasanii wana mambo mengi wanakumbana nayo kwenye hili. Wewe una maoni gani kwenye sehemu ya comment?